Ulivyoona kwamba tumejitahidi na kuleta wizara na taasisi zake hapa Simiyu, tukiamini kabisa kwamba maonyesho haya pia yatakuwa na manufaa pia kwa wakulima. Kwa mfano kama ulivyosema, nilivyofika hapa kwenye banda la shirika la bima, kuna bima mahususi kwa ajili ya wakulima na ameelezea kwa kina hapa, kama ulivyosikia mkurugenzi mkuu ameelezea kwa kina jinsi vipi bima hii itakavyowanufaisha wakulima na masharti yake, na kama walivyosema kwamba wanaanzia kutokea kwa mkulima mdogo mdogo, wanaweza wakajiunga kwenye vyama vya msingi na kaweza wakapata huduma hii, na ni huduma muhimu kwa kweli. Kama ulivyosema, nimetoka na mkulima kule mwanzo, kila anapotembelea anazungumzia matatizo aliyoyapata kutokana na kilimo anachokiendesha cha pamba. Kubwa zaidi ambalo amekuwa analizungumzia toka kule tunatoka ni masuala ya wadudu. Amelima ekari lakini mwisho wa siku ametumia madawa, anaishia kuja kupata 500,000 au 200,000 katika ekari zote hizo tatu ambazo amezilima. Kwa hiyo naamini kabisa bima ya mazao ni mkombozi kama alivyosema. Mwisho wa siku, kwa mfano akipata tatizo kama hilo ambalo ameshindwa kupata kile alichokitegemea kutokana na tatizo hilo, wanafidia. Na bahati nzuri wameeleza utaratibu mzuri, japo hawajafika hapa Simiyu, lakini wameweza kueleza kwamba wana tawi lao hapo Shinyanga na wana mpango kwa kuja hapa Simiyu. Kwa hiyo nachotaka kuwahimiza wenzangu wa NIC pia wazidi kujitangaza, hasa naona kwenye maonyesho yao wakulima wanakuja kwa wingi sana na wanajaribu kuelewa na wanaamini kabisa wataweza kupata ufumbuzi katika masuala yao, hasa kwenye masuala ya mazao na kilimo. Asante.